So hii guy unajua mi nikiwa Githare kulikuwa na hizo robbery kadhaa, kulikuwa na robbery hiyo, unajua hizo raya za madingo ndio wanaelezea. Haya, kaa sisi raya za kawaida, raya ndogo ndogo hapo teenage, unasikia kuna robbery, sasa kuna robbery with violence, sasa kuna robbery stroke 2. Gani unajua nilikuwa nasikia stroke 2. Na mbona sasa hii ndio ya kuvunjiwa pen. Unajua walikuwa wanasema sasa nini, sijui kama ni ukweli but walikuwa wanasema hiyo ikisomwa after nyundo imechapwa ka pen kanavunjwa juu.
Yeah. Akaif
Nikauliza, pen inavunjwa? Kaambiwa ati inavunjwa ndio ikuwe sentence ya mwisho. Hata kuja kuandikia.
That's a real sentence.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Na kama kawaida lazima tukuremind kuwa GoTV ni beshte wako wa futa, na inamaanisha kuwa leo usiku uzabaki umecheck game ya Arsenali wakicheza na Aston Villa. Hii game of course kuna vile inaniletea tension tension kabisa, lakini nitakuwa nikicheki hapo kwa GoTV Super Plus. Kwa nataka GoTV Super Plus ina go for 3700 shillings only. Na of course pia tuwezi kosea team inaitwa Chelsea heshima, because at least haujichocha tu ndio wameshinda Champions League ikikam to story na London. So hii team of course kuna vile watakuwa wakipatana, mnapatana na Wolves, eh?
Twice. Apatana Wolves, you guy.
Tayari tulishachapa Wolves, so mko na tension, eh?
Okay, thank you. Z.
Wolves watawachapa. Unajua si tuliwachapa na ubaya because ilikuwa ni ile kichapo cha karibuni kwa ligi. So hawezi taka kuchapa mara mbili.
Yeah.
So kweni tayari kuchapwa mara ya pili nyi Chelsea, because hapo lazima kuna timu itachapwa mara ya pili.
Okay.
Okay.
So
I mean, we're going for our first win of the season, you guy.
Okay.
Yeah. And a clean sheet as well.
So
Si win pekee. Si win.
Clean sheet na mshalimwa.
Sio win, eh?
Hizi raia zinakimbizana clean sheet na msha.
Alafu kile 'cause ile kitu iko ni, eh? Of course on the day pia tuna record hii Arsenali, kuna mtu yuko kwa ndege anaitwa Mikel Merino. Mikel Merino yuko kwa ndege, iko zzzz, nipelekeni London. Colney. Inaitangwa Colney ile.
Kuna mbuzi inaitangwa hivyo, eh? Kuna mbuzi inaitangwa hivyo.
Merino.
Oh.
Yeah.
Ile mbuzi ya manyoya, lakini ni Kikuyu hiyo.
Yeah, so is the goat, eh?
Hiyo ni Kikuyu.
Oh, sino na hope iko hivyo jo. So na Manchester wanacheza na nani jo? Unajua tuko hapa jo tunaongea mbaya jo.
Oh, tulisahau big team.
Tumesahau jina jo, inaitwa Manchester. Alafu kusahau Manchester jo ni riski kwa nini? Ile raia wediti show waga ni raia Manchester jo. So raia inaweza amua kustrike je, iseme this is unacceptable.
It's unacceptable, boy.
So acha tucheki jo.
It's unacceptable.
Fixtures za hii wekendi, Manchester United wanacheza na Brighton. Hao ndio wanafungua jo. Ndio wanafungua weekendi.
Tena.
Na Brighton ndio wako top of the table ama?
Brighton waliwa
Who's top of the table saizi? I think ni Brighton.
ni Brighton. Yeah.
Yeah, jo Brighton, yeah, Brighton ndio wako top of the table.
Yeah.
So ni top of the table wanapatana na namba 7. Nani atachora 7?
Gani without
Alafu Brighton wako home. Unajua Brighton at home it's different, eh?
a formal, yeah, nini?
Brighton waga nawaamini you guy. Haya, wanakuga wabaya kulingana na vile tumecheza nao, si wase wazuri.
Ni annex.
Yeah. So quick prediction jo.
So kuna vile
Mandio apeleke drawing book pale.
Quick prediction.
Yeah, Brighton.
Nani anashinda? Brighton.
Yes.
Ngapi?
Brighton of course.
2-1.
2-1. Okay.
Yes.
Rapture?
Brighton kitu kama Kawani hivi.
Yeah.
Kawani peke yake, unajua Kawani ni kauchungu you guy. Fanya Rashford atakimbia kwa hiyo uwanja for 90 minutes akikatafuta.
Yeah.
Inafanyaga Casemiro apumziki jo, madefender wanakuja mbele. Alafu game inaisha hivyo.
So vile tu tumesema jo, of course vile tumesema GoTV Super Plus ni 3700 shillings only, lakini pia uzabaki umejinice ukichukua GoTV Max hiyo ina go for 1499 shillings only. Na nakwambia hizi games zote utabaki umezicheki. Vile tu tumesema kuwa beshte wako wafuta ni GoTV na unabaki umeconnect ndio ubaki umejinice iko nene.
Ekanene.
Kanene.
Alafu of course pia kama unacheki place Ian yuko, unajua Linebet imewaka kuwaka, cause tunakuremind kuwa pia unaweza baki umejishindia 100% bonus. Ama utapata 100% bonus. Apart from the 100% bonus pia unaweza jishindia hoodie. Cheki vile raia inaitwa Rapture imepigilia hoodie, mimi nimepigilia t-shirt.
Yeah.
Alafu pia unaweza jishindia ngepa, na hiyo yote tu ni ukibaki umekuwa a new participant, and that's on linebet.com.
Tumia promo code MWAF, deposit at least 250 shillings, alafu baki umedownload your app either kwa your iPhone ama kwa your Android phone, alafu baki umejishindia your like 100% bonus, alafu pia all your earnings zinakuja zikiwa tax free. Iko Nini.
Eka nene.
Ekanene.
So tubonge juu ya story kadhaa zile zimehappen, and of course on Friday nilibaki nimechachisha kabisa. Nilichachisha nikiambia raya kuna vile Safaricom wanatry kusema kuwa Starlink haifai kuwa ina operate Kenya bila regulations, na wanasema kuwa Starlink inafaa kuwa ina operate through hao, wanacheki like ibonge na watu, alafu so Starlink wanafaa kuwa hata watiaji jo wabonge tu na Airtel jo, wasema iko nene, unajua ianze kuitwa Star Airtel.
Startel.
Startel, hatujali jo, the main thing tu ni but you get Starlink ishafika Kawangware.
You guy, imefika, iko juu ya supermarket, you guy. Niliona kadisho, najua nilikuwa nimekacheki hapa kwako. So vile nilikacheki nikaona, hey, you guy, it's a brand new one. Hey, you guy, raya zinachangamka huko hivyo. Nikauliza raya moja hapo super, ikaniambia, ah, si tuko nayo, tulichoka na Safaricom bwana. Nikaona, kama imeingia Ongwaro, you guy.
Yeah.
Unajua ukishaona mtandao imeingia kwa slums, jua kamenuka. Because unajua huko kuna watu wengi. Unaweza pata raya moja inapeana raya kasu.
Yeah.
Nika Starlink lakini kako slow. You guy. Sio unajua tu hiyo kusambaza.
Yeah, najua.
Hata sasa hivi vile tu stima yani zimeshika kabisa, lakini kuna time watu walikuwa wanakasambaza na waya kiraya.
Yeah, alafu unajua uzuri wa Starlink, hakuna hiyo story sijui Starlink hapa Kenya ati Starlink business, Starlink ni nunua Starlink wewe weka kuwa na internet, unacheki?
Yeah.
'Cause Safaricom kile kitu wanataka kufanya si poa. 'Cause hizi raya zinataka wakuwe monopoly kwa everything. Saizi kupigia na simu, nyi unajua nasawa kupigia na Safaricom, mwaga Airtel, si unajuaga je? Mi minutes zangu za Airtel zikisha mwaga like, hey, what has happened? Lakini M-Pesa ni Safaricom, home internet ni Safaricom, unacheki?
Yeah.
But ikikuwa kila kitu tunafanya na Safaricom, itafika level jua natudharau na price kama price ya home internet ya Safaricom haija go down in, I think saizi ni the seventh year, haija go down. Technology gets cheaper with time, unajua hivyo? Kila kitu huenda nini ya Safaricom imekuwa tu constant.
Yeah. Yeah, juu hiyo nini 1 GB for 20 bob imebaki imekaa hapo for very long time.
Yeah.
Yeah, I think for the last five years. Ndio. Tuseme as far as I can remember.
Na vile siku hizi kajibi kanaisha haraka, si ka kitambo.
Yeah, juu.
Kajibi kana katika one time. Kwanza mimi unajua ni mtu wa kubuy hizo ma MB. Waga zinanibomba mbaya, guys. Sasa ile niko kati kati ya kuona mapicha za Asiad. Nasikia ti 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 2 MB, nashindwa sasa ni nini? Ni nini sasa mnanikatisia?
Sasa unajua sasa hizo ni raha inatazama vitu zingine 4K.
Okay. Sino nashindwa jo.
Lakini
Yeah, instead of yache Azziad
Angalia.
instead of yache Azziad atulie tu, iko hapo inafanya napata hiccups. Unajuanga zile za when someone is talking about you.
Yeah. Nani wananitaja? Nani ananitaja?
Nashindwa like Azziad anaenda online kwa after if she's trending, kumbe she's not trending. You guy. Kuna tu raya fulani iko nini.
Siku hizi zinaisha haraka. Hiyo 1 GB.
Yeah.
Hiyo 1 GB, you guy, kitambo nilikuwa naiweka because iko na ka expiry, I think 24 hours. Before nini 24 hours before iishe, kama imebakisha kitu kaa 2 hours, na kaangalia bado imebaki mingi. Sana shindwa ndadu nini, you guy, naingia kwa porno, you guy, natafuta ile ya 4K, yani nataka kaende because
Yeah.
Yeah, juu hata ile nini ulikuwa unadungwa 1 GB.
Okay.
Alafu unajua 1 GB yao kitambo ilikuwa una ukirenew inakupatia bado the balance you had before. Then wakaanza
Kanapotea.
wakaondoa hiyo. Hata ile ya birthday ilikuwa inakawia jo.
Birthday ikujagi.
But saa hii unajua a lot of content, eh?
We bado unapataga birthday?
Yeah, a lot of content imeenda.
Unapataga birthday?
Yeah, nilipata this time.
Ai. Kwani kuna kujuana nini mtu wangu?
Nilipata this time.
Hapana.
Yeah, mimi nilipataga hiyo birthday.
Ikalini,
So
You guy, mi sikupata last year.
nilipata.
skiza yangu sasa ilikuwa tricky 'cause ni na simekwambia mutumiaga Airtel internet.
Yeah.
So natumia nini internet ya Airtel, alafu all of a sudden nacheki message inaniambia bundles zako ziko karibu kuisha. Nashindwa, hizi ni bundles gani? Ndio nikapata, oh, it's my birthday, hizi raha zimenipatia bundles.
Oh.
Safaricom, eh.
Ah, mi lazima niwatumie text, you guy.
But birthday yako ijafika, si ni September?
Last year.
Yaani unaweza kumbuka kala sio ulipewa.
You guy, last year jana nilikuwa nimezoeaga. Walikuwa wamezoea kunipee. Hata kuna time nishawatumia ka text message kwa Twitter nikwambia, thank you so much. So many days you have. Last year nikangoja, you guy.
Sasa wale walinotice ni customer mtiaji. Because ufai kusema thank you, unafaa kuireceive Ni kama it's your right.
Mm.
Yeah? You guys, si ni ile tunapataga hata tu acknowledge.
Mm.
Tuko iko nene.
Mm.
Eh?
Mm.
Yeah, mi hakunaga hata ku acknowledge, but
Ah, watanitumia last year, ndawauliza tu, just check your records. Please check your records.
Mm.
Yeah, so acha tutoke kwa hiyo story ya Safaricom na internet.
But yeah.
Wacha tubonge pia juu ya vitu zingine zile zimehappen. Of course vile tuliambiaga wase the weekend update tunakupatia, tuna watch news so that you don't have to watch, si ndio?
Yeah.
So ni MPs tell new KCC to stop supplying milk to State House over 14 million shillings debt. So apparently KCC wamekuwa wakisupply maziwa to State House. So deni imekuwa ni State House is listed amongst the debtors owing the company 14.62 million shillings. At the same time, the office of the First Lady is yet to pay the company 3.07 for supplying milk. Tukiendelea, the Ministry of Defense and Administration wako na 49.49 million alafu 32.38 respectively.
Mm-hmm.
Kenyatta National Hospital, place wagonjwa wako, ni 10.53 million, while the facilities private wing ina 4.45 million. Sawa. Sita get into story mob, wacha tuanze na the First Lady, sindio?
Okay. Okay. Mm-hmm.
So hii gava imekuwa in office for how long?
2 years.
2 years.
2 years, eh? So 2 years, yes.
Next month, exactly 2 years. Yes.
3.3 3.07 divide by 2 ina come to around 1.5, sindio?
Five something. Yeah. Yeah.
Million, yes.
Mm-hmm.
Hii 1.5 million to divide by 365, 365 days, yes.
65. Yeah. Mm-hmm.
Tuseme inaweza kuja tu around ka 40K, ka 40 something, sindio?
Mm-hmm. Mm.
Hii tuseme let's put 42K, sindio? 42K, I mean, nitakuwa ni 42K, yes.
Per day.
Yeah, ni per day.
Mm.
Oh, 4200, yes. Take come to around 4200. Hii 4200 wacha tu divide. Maziwa saizi ni pesa ngapi?
60.
60, 60 bob ama 65.
Calculator na 70.
Na 70, sindio?
Mm, yeah.
So 4200 divide by 70 ni 60. So inamaanisha the office of the First Lady inatumia 60 packets of milk per day. And this is tukiassume kuwa since waanze from the first day hawajailipa.
Mm. Mm.
Unacheki?
Mm.
Because wajua wamekuwa in office for less than 2 years, eh?
Yeah.
So tuna assume that for wamekuwa in office for 2 years, na in that 2 years hawajailipa a single day, because there's a probability washalipa one year.
Mm. Mm.
Na hii deni ya 3.07 ni one year, inamaanisha wanatumia 120 packets per day.
Mm. Mm.
60 packets of milk per day.
Na hiyo ni 500, ni half a liter. How many liters are those?
Yes.
Mm.
Yeah.
Mm. Mm.
Unacheki?
Yeah.
So swali ni kwa nini office of the First Lady inafaa kuwa na employees wangapi?
Mm.
Kuna time walisema ni kibao. Haya.
Walikuwa on something, si ndio?
Haya, walikuwa wamepita so you guy.
Eh, kamepita so.
Walikuwa wamepita so, na usisahau bado kuna au maintercessor pia, hao pia wako so.
Mm.
Maintercessor walikuwa so, si ndio?
Yeah.
Intercessor si ni raha za kuomba?
Yeah.
Sasa kuna wale wa ofisi and then saa wa kuomba wakuagi daily. I think wanakuja kitu kama Sunday ama two times a week. Kesha of course.
'Cause you guy, hii ndio inaitangwa wastage of public resources. 'Cause kuna hii story mupatianaga ya kamadha fulani ka one of those European countries. Alikuwa ametravel, alafu hakuwa na cash, akabaki ameswipe card ya gava akanunua gum.
Mm.
Hiyo ilienda up imemcost
Mm. Yeah.
kuwa prime minister.
Nilikuwa nasema ilimchiu.
Sisi, yes, sisi umadha 60 packets of milk per day anadu ndio tuombee.
Yeah. Mm.
Kila mtu anaweza jiombea. Ushasikiaga the one rule ya prayer inakuanga I talk to my God directly.
Okay.
Angalia kata raya ka Khalif Kairo.
Mm.
Inakuanga tu me and my God. Haikuangi ati me and you are God.
Me and my God.
Inakuanga tu ni yeye na Mungu wake jo.
Yeah.
So kwa nini si wote tunafaa kufuata Mungu wa Rachel?
Mm.
Sisi kila mtu ako na Mungu wake jo.
You guy, alafu achagui anatuombea na by force.
Lakini anaweza tupia. Mm. Alafu
Rachel unajua ni too much baka ilifika mahali baka kama kuna accident.
mm.
Sio kama unakumbuka na kama anawambia hiyo area.
Mm.
Unakumbuka hiyo time?
Ana cleanse.
Anaona ni kaa nyinyi hamuombagi vizuri.
Anakuwaga na hizo za ovyo jo. But ile chai inakunywa State House.
Mm.
Alafu jo msisahau jo, ira ingine jo sio ya kawaida, aka the president. Waga lazima ipigwe picha jo na chai jo. Unajua? Alafu unajua Ushaisikiaga ile a picture is worth more than 1,000 words. Hiyo najua inakuanga
Yeah.
Yeah.
fuck Uhuru. Unajua hivyo? Haikuwa kitu ni bar nini inakuwa 'cause washaonanga Uhuru na cup ya chai.
Mm.
Zi.
Ile raha iko ipatikana.
Nishamwona cup ingine.
Yeah. Ile raha iko inaonekanaga na cup ya chai. So inakuwaga huyu msee anajua kusojua mother kocha ako like unajua anaogopa Mungu, yo
Ay,
Mm.
kunywa tu chai. Unajua Uhuru ako anaogopa Mungu. Alikuwa anakunywa vitu haijalishi.
Hizi raya za kawaida kama madonda. Hizo picha waga zinazibamba. Zile, unajua huyu jamaa hata anapenda kasi mpaka hata amalizagi ati ni chai.
Mm.
Anatoka na kikombe ya chai, anaenda kasi.
China malizia nje.
Anamalizia hii.
Mm.
So raya mob zikimuona zina assume ametoka kejani kama amechele.
Mm.
Amechele.
Afu mshaja vile inajua kupiga picha jua na kikunywa chai.
Mm.
Unajua kupiga picha na cup ya chai waga hard.
No.
Kwa sababu tembea hivi kama wagike.
Mm. Mm.
Ya Ruto inakuwaga ni kama nika Itumbi umwambiaga there. Afu ana stop jo.
Mm.
So ana stop nikaa anatembea but atembei.
Mm.
Itumbi anamwangalia, look at your watch.
Mm.
Anaangalia. Now pretend you are, writing to IMF or asking China for a loan. Hapo Itumbi anapiga picha yake.
Kuna baka ingine waga teremka stairs. Cheki hizo picha you guys.
Mm.
Unajua kuteremka stairs na chai.
Yeah. Yeah, ni tricky.
Mm.
Kuteremka stairs na chai jo. Si mchezo.
Yeah.
Yeah, wewe waga kanaweza kuembarrass.
Alikuwa anateremka kwa hizo nini za red hizo nini? Kiraya.
Mm.
Kwanza ilikuwa ile time yenye kulikuwa na protest zinaanza.
Yeah.
Raya zinasema sasa anaenda ofisi, unaona?
Mm.
Kutushughulikia, unaona? Ndio tuache kuprotest.
Mm.
Yo. But mi natry kuimagine ni chai ngapi na kunywa hapa. 'Cause umecheki pia ingine jo. Ile ya the Ministry of Defense and Administration and Police Service, eh?
Mm.
So the police service, zile raya za kutisha chai kwa barabara zilikunywa 49.49 million worth of milk.
Mm. Eh.
Nacheki. Alafu hii sasa ndio kitu moja inanikatia ikikam to story, eh? Chai, a reasonable country, especially a third world country, chai unafaa kukunywa kwa keja. Ukikuja kwa ofisi, your employer owes you nothing.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Yeah.
Mm.
Ukikuja kwa ofisi, your employer, wewe unafikiria ati wase work inda, kwa lazima tutumie wase wa inda ka example.
Mm.
Unafikiria ati wale wapandre waambia ati oh, imefika saa 4 kuja kunywe chai.
Mm.
You guy kwage. Ushaichapa kazi inda?
Nishachapa you guy.
Yeah, mko mnapatiwa mid morning tea.
You guy unasema nini jo? Si niliachaga job after 2 weeks.
Mm.
Mtoi wa muhindi alikuwa 15 you guy. Alinitusi jo.
Mm.
Unashindwa kufanya kazi, nikamwambia nashindwa aje bana. You guy unaona ikifika tulikuwa tunafungiwa na kufuli. Gate jo.
Oh. Najuaga hiyo, it's not a laughing matter. So dead.
Tulikuwa tunafungiwa na kufuli jo.
Mm.
Na hoja kampuni ya nini you guy jo? Ilikuwa kampuni ya gas jo. Hiyo time jo gas ilikuwa inatumika sana sana kwa garage. Unaona zile mtungi refu zile raia waga zinachomelea nazo.
Mm. Zameka.
Eh.
Mm.
Sasa kuna raia ilikuwa inaniambia, "Aba haki ya Mungu ukiwacha sigara tunakupa." Nikamwambia, "Hey, siwezi wacha." Alikuwa ananiambia, "Haki ya Mungu mtu asiwache sigara hapa." Nikamwambia, "Hey, hakuna mahali pa kutokea." Akaniambia, "Hakuna, kuna mpaka grills huko juu." Nishaambia hiyo raia ilikuwa wochi. Nikamwambia naweza toka nje nivute sigara. You guy alinisomea. Unafikiria hapa ni watu wavuta sigara? Wacha uchinga, fanya kazi ama utoke hapa.
Mm.
Nikamwambia brother, mi ni mtu naumwa na kichwa nisipovuta sigara, wacha tu nitoke. You guy inda ni mateso bila chuki.
Yeah.
Alafu ikifika saa 7, you guy ni ka 30 minutes. Ka 30 minutes and then kuna madha wanakuwaga wamewaletea nyoyo you guy.
Yeah, najuaga jo.
Hapo nje na ndoo.
Mm. Nyoyoni.
Nyoyo ni githeri.
Githeri ya waujaka jo. Githeri ya ujaka inakuwaga like maize to beans. Ni kitu kama 4 to 1.
Okay, umehatisha mbaya.
Yeah, 4 to 1.
Inakaaga white jona ni githeri.
Inakaga white. Inakaa modhokoi. Na at least modhokoi hutumia nini soft.
Mm. Okay.
Hii yetu unajua ni ile mahindi ngumu.
Ni mahindi ngumu. Ni mahindi ngumu jo.
Mm.
Yeah, inaenda kwa kumuodo. Hata unasikia nyoyo, si muodo nyoyo.
Mm.
Kumuodo ndio kama kucrash.
Serious, ni noma. Alafu hao madha wanajua. Wewe ni mgeni. Usijali utanilipa Saturday kula tu. Nikamwambia haina noma, nikamwambia tu poa tu deni.
Yeah.
And then saa tu mkichuniwa anakam kwa mlango.
Yeah, mnakaa mnamchotea.
Mm. Mm.
So inda you guy vile umesema ni mateso bila chuki you guy.
Na hapo kwa gas, like your main job ilikuwa what?
Mko mna fix.
Si mi nilikuwa ni mamtungi jo. Nilikuwa nikuziteremsha chini, zilikuwa zimeniumiza mgongo design nyingine. Hey, juu kuna kamashini nafaa mfanya nako na kamashini kalikuwa kamechapa you guy.
So mashine ni mgongo.
So naibeba ikiwa empty you guy. And then raya yenye tulikuwa nayo jo. You guys, si matusi zinaendea pale. You guy, matusi. Yeah, unafikiria ni wewe unafanyia kazi? Unafanyia kazi bibi na watoto. Sasa ile utakuwa juu ya bibi yako ni mimi. Unamwambia ni nini unanitusi? Wacha nifanye kazi na
Ati sasa ile utakuwa juu ya bibi?
Sasa ile utakuwa juu ya bibi yako na atakuwa na enjoy. Sio utakuwa na enjoy pesa ya kampuni. No.
Oh shit. Yeah.
You guys jo. Anaitwa nini, supervisor. You guy amesimama kwa stairs.
Kaizo waga dude of nare.
Mm.
Najua?
Yeah.
Ndio zile kampuni ikiibiwa, master they've stolen from us. Na raya ni employee. Unajua hivyo?
Alafu alikuwa anabonga na muhindi you guy. Kama mkono ziko huku nyuma jo.
Mm.
Unajua hivyo you guy.
Najua.
Yaani walikuwa wanachoma you guy. Anaweka mkono huku
Collaborator. Yeah.
zile muhindi hakuna shida. Wote wameingia kazi leo, hakuna mwenye hajakuja. Kuna mmoja tu mtizo kuja nilimwambia sirudi hapa kwa kampuni tena. Nimwambia
Mm. Kampuni yetu
Inakuwaga hiyo.
inakuwa usipotokea, kesho yake unaambiwa tu, tulishapea mwingine, kwani ulikuwa
Mm.
Yeah, usipotokea ni hivyo. Because there's always someone at the gate waiting.
Yeah.
kuna raya zinangojea.
Yeah.
Oh, okay.
So yeah, 60 packets of milk every day zinatumika.
Yeah. Yeah. But here nini State House na blame wageni cho. Mm. So unajua the fact that nini kwani how much watatumia nini 60 packets zinaendaje? Unajua maybe Recho kazi yake ni kuinvite tu raya huko.
Mapasta.
But unajua cheki, kuna mpaka hii picha yake moja akiweka chai, si ndio?
Yeah.
Alafu aka kameko, mnataka kutuambia aka kameko jo kako State House jo. Unaona vile kana kaa.
Zi.
Kasi ni ka dangerous weapon.
Ndika dangerous hako.
Sasa shida ni nini?
Mm.
Vile amepigwa hii picha ni kama tunafaa kuwa proud. Tunafaa kuwa proud you're using taxpayers money. Kunywa rungi, tokea na shuge yako.
Mm.
You unachukua, unachukua, unatoka kwa kijani, umeweka kashuge kidogo jo kwa kajwala. Amefunga kwa kajwala. Unajua hivyo? Ni poverty, inafaa kuwa hata hivyo.
Mm.
Mkiingia State House mnainua mikono hivi.
Mm.
Alafu tukiwa chuo, vile tuliingia Kaseko siku za kwanza, tulikuwa tunakunywaga chai moto. Unacheki? Alafu I think stima ikakaa ikakuwa expensive. Tukaanza kutu kitu inaitwa cold brew.
Mm.
Yeah. So ulikuwa unachukua tu maji ikiwa baridi.
Mm. Mm. Oh, cold power.
Ukachapa cold brew.
Tulikuwa tunaita cold power jo.
Yeah. Nyuko unaita cold power. So, hiyo ndio kitu inafaa kuwa.
Jo hakuwa na nini ya hakuwa na avenue za kuhit maji.
Amkuwa anatuita you guy.
Yeah.
Wa zilikuwa nini for the
Asi heater zilikuwa, lakini sasa ilikuwa illegal. Yeah.
Oh, Jimmy, mi you guy tulikuwa naita you guy. Tulikuwa naita, kuna raya zilikuwa zinachoma, zinapika mpaka githeri you guy.
Muguga. Mm.
Hiyo sana ni stima mko mnaiba jo.
Raya zile you guy sasa si ni stima you guy, kanawekwa you guy,
Kenya power.
Mm.
kanawekwa ndani ya nini?
Sinakwambia hata chuo niko sure iko inaiba stima.
Kakasuku.
Mm.
Hiyo chuo iko inaiba stima. Because bill.
Chuo ilikuwa naiba stima?
Chuo yenyu. Wanafikiri mnaweza heading mgani nini? Ni ona mgani wa chuo atalipia steam.
Anaweza kuwa ati ana rada.
Hiyo heater. Ile coil ilikuwa serious, unajua hivyo?
Eh.
Alafu kochi kilikuwa inaanza mpaka kumelt. Hiyo yenyewe ina melt.
Hapa juu.
Ilikuwa on fire, uko na kadip kwa maji. Kwa cheki, una kadip kwa maji. Kanaanza kumelt. Uko like shit.
You guy, roja yangu ilikuwa ile plastic imemelt mpaka sasa ukiguza hapo unapigwa shock.
Yeah.
Kamebakisha mahali waya zimeshika hizo chuma mbili za coil. Imemelt kabisa you guy, imeisha.
Yeah, inabidi unaizima kwa ukuta, alafu unavuta nini yenyewe. Sasa ndio cause by accident ukiamua tukakavuta.
Eh.
Okay, ni Yesu straight.
You guy, kwa hivyo tulikuwa tunaiba stima, si hatukuwa tunajua you guy.
Yeah. Hiyo hawezi, hakuna chuo inaweza lipia hiyo stima yote.
No, naiba stima. Mm.
Yeah.
Juu kulikuwa na Dudes of Nare, raya zimetoka Ocha, unajua raya zimetoka Ocha tu, waga zinatambua keroma. Kuna raya moja hapo ilikuwa inachemsha mpaka maminji.
Mm.
Alikuwa anaziaka kwa hiyo nini?
Yeah, yeah.
Mkebe. Then akadip you guy.
Anaingiza kwa kanini kahita.
Then anafunua nini ya hizo maminji. Anakula na bread you guys. Alikuwa na uocha ingine si ya kawaida.
Inabidi jo. Ni keep it healthy jo.
You guys jo. Minji na bread and then kakaurungi jo.
Eh.
Sinakwambia, no, lakini unacheki urungi.
Mm.
The fact that hizi raya ziko Zina afu hii hatujaletewa bili ya shuge.
Mm.
Si nakwambia
Usahau shuge ni more expensive.
Mm.
accompaniment sasa. Unajua
Mm.
Yeah.
sasa that's just milk.
Alafu utapata bread jo.
Na bread. Bread.
Alafu upate first lady anapenda pia avocado.
You guy, KMC haijaanza kuzusha.
Eh.
Unajua avocado waga even more expensive. Unajua hivyo?
Hey, yeah.
Yeah. Yeah, zito.
Ah, lakini hiyo do ni mob.
Yeah.
Hiyo do ni mob hiyo. Hiyo do manze. Na si ndo tunalipa.
Yeah, si ndo tunalipa jo. Yeah, so hizi mapicha.
Tena hata si kitu hata inaumiza sana, si hata ofisi constitutional.
Eh? Mm.
Yeah, ni unconstitutional lakini ilirudishwa jo. As soon as raya
Ilirudishwa.
Eh.
za ODM zili nini?
Eh, walirudisha.
Unajua stima iko ishazimwa kwa hiyo ofisi ya first lady.
Eh. Eh?
As soon as Mbadi aliingia treasury, kawashwa.
Yeah. Like, somebody gotta fix this.
Yeah. Alafu niko sure waliulizana zile za watarudi kwa streets kweli?
Eh?
Akaona warudi kwa streets. Tandika risasi, hakuna saizi hakuna opposition.
Eh.
Yeah, so alafu kitaka kujua vile Kenya waga a very tricky country. In the same week ile tunachekizi story zote, kuna a man who was sentenced to a 3-month jail term by a Kakamega court for stealing maize. So Israeli steal maize worth 70 bob. Inasema tu ilikuwa na njaa jo, ikaingia tu kwa farm ya mtu ikachukua tu mmoja tu. Yeah, jo. Alafu sasa saizi imefungwa
Hizo ni kama ngapi? Tuseme tu kama tano tu.
Ah, 30 bob hivi.
3 months.
Mm.
Tuseme tu tano.
Mm.
Tunaitanga hizi mikahoros.
Mm.
Yeah.
Like kama tano tu. Juu hata tano hizi maliza.
Hata tano hawezi maliza. Sana sana mbili.
Juu kama mahindi choma sijui full ni.
Mahindi choma mi nikipiga mbili niko set. Set kabisa.
Mahindi choma kabisa ngapi? Full?
Mahindi choma kitu chwani hapo hivyo.
I think ni 40 bob. Yeah, choma ni
Chwani chwani.
Yo.
Yeah.
Na vile mukalia kula miko na 70 bob sana ni moja.
Na vile zimejaa hii area yako. Sasa hii ndio ziko in season,
Ziko in season
Oh.
eh? Yeah.
eh.
Kumuodo bado.
Yeah.
Ah, kung'odo ai. Inakuwaga kuna raya fulani waga.
Uganja pale poverty waga imetufikisha.
Eh. Hmm?
Yeah. Unaka.
Gera jamaa waga nda Ongwaro base fulani. Kuna raya fulani waga na makastoma. Kuna watu wamei waga na makastoma. So waga na gunia hapo you guy jo. So kama we ni mgeni anakuwekea pilipili. So vile nilifika hapo nilipata wenyeji wako, ah, usiweke pilipili, usiweke pilipili bwana, because anataka kupita nako vile unasema. Anataka kutoa na nini na mkono. Hataki, unajua pilipili ni ya raya za kukulia kwa osogro.
Yeah.
Eh, ni.
Sogro.
Oh.
Sogro ni Moshako.
Eh,
Okay.
Yeah.
eh.
Okay.
Ah, hiyo rayo ni bamba mbaya. Inapikaga mei, inakuwa imeka gunia hapo. Ni soft mbaya you guy.
Okay.
Ni soft mbaya.
But ira ya mnaiona huruma mazi. Ira ili batume itu.
Mm.
Kasema jo ni njaa jo.
Ah.
Unajua njaa
Yeah.
Mm.
waga serious.
Mm.
Yeah. Unajua hakuna kitu waga mbaya kaa kunotice tumbo yako inaweza make sounds na hujaijua.
Ah, you guy. Mm.
Usha notice?
Rumbling.
Na 'cause ushajua raya kama Uhuru.
Mm.
Raisha iko na njaa.
Zi.
Maybe ya kujitakia.
Si ndio?
Maybe ni ile njaa ya you are doing something and then maybe time ikapita but you're going to eat.
Yeah.
Hiyo ni njaa yenye ikushtui. Kuna njaa ingine uko nayo na ujui dishi inatoka wapi.
Yeah. Yaani unajua sijaifikiria kitu kaa hiyo.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Kuna raya ziko kwa hii dunia zile sijaisikia njaa njaa.
Uhuru sidhani.
Unacheki?
Hata hiyo yenye unasema sidhani.
'Cause Ian, unajua kuna kusikia njaa na
Eh?
Yeah.
kuna hii ingine.
Eh.
Kuna ile I haven't eaten.
Mm.
Kuna lia, hiyo ni kulia njaa.
I haven't eaten si kusikia njaa.
Eh.
Yeah.
Hiyo nalia njaa.
Eh, hiyo si kusikia njaa. Unajua kuna ile panda jo dinga za Kariobangi jo.
Hiyo nalia njaa. Eh.
Namba 28 pale Gikomba ukienda Kariobangi jo. Raya zina yon mpaka dinga inaanza kutupa.
Hapo usha notice Yon waga infectious.
Eh, raya zina yon jo ukiangalia huko.
Unajua bado waga ubaya.
Eh. Eh.
Yeah? You gonna jua hiyo? Nikichapa tu. Raya ingine itachapa tu.
Eh, jo.
Kuchapa miayo.
Eh.
Eh, mi nikipanda hizo gari namba 14. You guy kuna raya ishazuja, hey, toa miayo huko bana. Unanitolea miayo sana. Because na yon tu kwa mapua ya ira. Ukiangalia nyuma, raya zina yon jo. Mpaka dondako, hey, dereva tuende nayo tufike haraka because hiyo sasa ni njaa. Unajua ile ya kuyon you guy. Ya kuyon unajua imefika mahali penye tumbo inakwambia jo.
Yeah.
Yeah.
I need something.
Yeah.
Cheki.
Juu
Tumo ina confirm. Can he still open his mouth? Yeah.
Inatumana system kama zinafanya huko juu.
Yeah. So ndo inafanya nauliza
Hiyo ni hunger you guy.
Mm.
like kuna watu jo hataisikia njaa.
Ah.
Like hata watoi wa nani jo, watoi wa Wanjigi jo.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Nachekia kuna account imeopen face hii ni X.
Eh.
Raya inajita Muthoni Wanjigi.
Mm.
Ira ina claim ati ni daughter Wanjigi. Ati I've decided to join X because this is where the sikia hiyo, this is
Eh.
It's my bab.
where the conversations happen. Ati kujinga kaa hiyo je. So mtoi kama nani, huu mtoi wa Wanjigi, wewe shasikia njaa kweli jo?
Ai, eh. Mm. Ah, zi.
Ah, zi.
Mm. Zi, unajua the reason why nimesema unye hajawahi because unajuanga na kucheka you guy.
Zi, you guy.
Unajua kucheka ya maskini you guy utokaga na mara because tumbo imezoea kuyonjo.
Mm.
Ile ya unye si unajua anachekaga kiraya. Hata mdomo ifungukagi.
Mm, yeah.
Ushasikia akicheka?
Ah, ah, anakuanga hivi tu.
Mm. So huyo niko sure hajai because sisi sababu ya tumbo all the time kuwa inatoa gas na hakuna kitu unapata nini kucheka
The scientist.
kucheka utoka straight kwa tumbo.
Jiko empty.
Iko empty jo. Ya unyoga hata Wanjigi wote ucheka hivyo you guy.
Mm. Mm.
Hata Wanjigi akicheka ni ile hata nini mdomo ifunguki. Juu tumbo ijazoea kutupa hizo nini air to the mouth ya kuifungua.
Mm. Those channels.
So
So I think ule mtu mwenye ashasikia njaa ni Kalonzo because waga anacheka kara imesota.
Mm.
Yeah, Kalonzo shakapitia.
Yote wa zile mbaya mbaya.
So kabla tuendelee na historia ya kusota, Muthoni Wanjigi, nilikuwa
Mm.
Mm.
nataka jua mcheki statement. Hi everyone.
Mm. Hi.
After much consideration, I've decided to join X, where the pulse of culture, conversation, and connection thrives.
Okay. Mm.
As a platform where the energy of my fellow Gen Zs comes alive, this is where the conversations that matter are happening in real time.
Mm.
I'm so excited. Alafu unajua picha ile imewekwa, unajua tu ile crop pale ikakichwa ikakichwa jo udem.
Mm. Mm. Mm.
Udem ni babi, hezi akapicha kaa ni shingo, ni basically tu.
Mm. Check. Mm. Mm.
Yeah, nika Israeli tafuta any picture I could get.
Yeah.
So niko sure kuna a dude behind this account.
Mm.
Inangoja tu kusema zile za let's donate for a cause. Alafu unajua raia waga hungry, niko sure kuna raia zishaingia kwa inbox ziko pale juu, msupa ni aje.
Mm. Mm.
Mm.
Unajua kuna dude ile side ingine inashindwa what should I do?
Mm.
So odem ana claim amejoin.
Juu anatafuta dadi alafu jaji watokee, you guys.
Jadi.
So hizo ni
Yeah.
Jadi. Ah, huo si mtu wa Wanjigi, wache mchezo you guy.
Yeah.
Mtu wa Wanjigi niliona ako cool you guy. Ule mwingine boy ndiye anaweza kuwa yuko because niliona amechangamka kidogo. But huyu dem ako cool you guy. Mpaka hata akakuwa na raia kama mimi ya Githare na jana za shangaa. Mm. Because you know watu story all the time. Unajua ana story, alikuwa amenyamaza tu. We are in the house and then we had knock knock. Mm.
Mm.
Akibonga vile walikutwa na DCI.
Yeah. We say don't shoot.
Mm.
Don't shoot, please don't shoot.
Mm.
It's a girl. Mm, mm, mm.
Mm. That is a girl.
Siku akisema hivyo man. We'll take your word for it.
She notice watu wengine wenye huwaga na msako. Wajua that was a hao walikuwa wamekuja kwa keja.
Yeah?
I think ukienda hizi area zingine za ghetto ni msako.
Mm, mm,
Kama raya zishaipitia makarao washaipitia msako kwenu.
mm,
The family hata inakuanga too traumatized to talk.
mm,
Family hata inakuwa imepelekwa kwa relatives wengine.
mm.
Yeah.
Watoi trying to recover.
Ah, and then sana sana sana, wacha niseme ile ishainipata Githare.
Mm.
Juu kuna moja ilinipata ilikuwa kuna guns mbili zilikuwa zimeibiwa. Kuna makara wa Muthaiga walikuwa wanapiga patrol you guy.
Kakanuka.
Raya za Githare zikawanyang'anya weapon hiyo, wakaenda then wakarudi kiraya.
Mm.
Na back na, ni reinforcement.
Na backup reinforcement you guy.
Disarmament.
Mi nakumbuka ile kitu nilisikia ni wanaume utoke nje kama umelala chini.
Mkatoka nje.
Eh?
Mkatoka nje.
Si ilibidi nitoke you guy.
Mm.
Ilibidi nitoke. Juu unajua sasa wataingia na mlango. Unasikia kwa neighbor vile kunaenda. You guy nitoka kama nimelala straight kai mkono mbele.
Confirm.
Yeah.
Nilipigwa buti ya haga, lakini sasa unajua huwezi inua mkono because wamesema mkono zionekane.
Because unajua ni bunduki imeibiwa. Jo, unaweza toka na AK.
Uamue.
Wamekuonyesha mahali iko.
Yes. Since you're about to fuck them up, cheki.
Yeah.
Rapcha, since uko around fuck them up, kawe nikamjaka ile ya kudinyana, ile ya erobajviro, the fire is coming.
Yeah, fire. It's spitting fire.
Cheka, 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 cheka. Unaenda na hizi raya.
Nilisikia wanaume toka kama umelala chini.
Mm. Mm.
You guy jo. Nilitoka kaa tumelala chini jo, sisi wote.
Mm.
Sasa mother ndo anabaki kwa keja peke yake. So ghetto ni vile hii raia inasema.
Mm.
Hakunaga hata au kuingia, ni warning from outside.
Mm. Mm. Ghetto si search. You guy ni msako. Kuna difference.
Haya, alafu inakuwaga the whole village, it's not just one house, eh.
Yeah.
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 Mm.
So but nini, of course tuki stick na stories za crime, kulikuwa na hii story interesting sana ati Nakuru MKU student arrested over alleged involvement in armed robberies.
Mm.
So ilikuwa nasema a Mount Kenya University student based in Nakuru is under police investigations over allegations of armed robberies. So ilikuwa inafanya nafikiria kwani walijua hii this dude is a university student.
Mm.
Jora ina kutokea na gun jo, ina point the gun at you.
Mm.
Inakuambia, if you don't want one in your medulla oblongata, yeah, you better give me what you have.
Mm. Yeah. Mm. Are you
Unajua hiyo medulla oblongata. Jora iko, yeah.
back of the head? Yeah. Gluteus.
So place kana Nakuru kenda kutoa statement ko nilisikia tu ameniambia kastaki moja kwa medulla
Obragata.
oblongata.
Yaani tulikuwa na ili ilikuwa term, ilikuwa throne sana sana tukichop.
Yeah, kitambo, yeah.
Ai, kwanza sana sana ule msee mwenye hajasoma sana ka mimi, you guy, nilikuwa naitupa ndio muone si ati nakujanga daro kuhesabu mabati.
Mm. Yeah.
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 Nikiulizwa tu swali na mode, hata kama ni swali ya physics, you guy.
Mm.
Nimeshatupa medulla oblongata.
You're using it.
I'm using it.
Umesema hiyo kaunti mabati. Kuna raia ilikuwa imetupa rada jo. Kuna raia ya masomo ya zini. Walikuwa 2x. Hata kuna mzazi alienda alikamchua akaambia Pero, nani Mode, achanga kupatia mtoto wangu homework.
'Cause raya sa inasuffer.
Inamsumbua.
Oh, inasumbua paro.
Ajui. Achana homework. Masomo imemkataa. So but that dude is doing well. So kuna hii raia alikuwa na chop nayo. Mode alipata tu imezubaa juu. Kwanza, umecount ngapi? Kaambia that. Raia ilikuwa na count juu.
Tulikuwa tunahesabu ukiboeka, unajua kuna subjects zingine jo ka physics pale Maina Wanjigi.
Mm. Ukipata zarada. Mm.
Hey, you guy jo. Unasikiza jo, unaona ni mimi niko na kasoro ama ni hii lesson? Unajua uelewi. Hey, jo, nakumbuka tukicalculate viscosity, you guy. Hey, najaribu kuuliza beshte viscosity ni nini? Ananiambia we sikiza tu. Viscosity is calculated in physics.
But you get wacha nikutetee. Vilikuwa tunafundishwa chuo na ikuwa the right way. Ukiona vile hizi vitu watu wa majuu fundishwa waga ni rahisi sana.
Mm.
That's why alafu waga unaonyeshwa vile utaitumia.
Yeah.
Kenya uonyeshagwi vile utaitumia.
Mm.
So hapa ndio shida ukam, you guy. So unapata garaya mob zinasafa zikiwa chuo, si ati juu nini ama nini, but juu vile watu walifundishwa.
Mm.
Kama vile mushinda kanipatia na story ya algebra. You guy, algebra hutumika kila pahali, you guy. Wewe tushaibonga naye juu ya algebra.
Zi. Hiyo ilinilemea, hiyo ilinishinda.
You guy.
Si ni ile nini, Find X. Hey, you guy.
Ah ah.
Si Find X.
See, okay, wacha nikuulize.
Okay, okay.
You guy, the last time ulienda duka ni when?
Ah, simuenda duka tu all the time.
Mm.
Ulienda kubuy nini na nini?
Ah, kahawa.
Kahawa packets ngapi?
Kahawa. Ah, kahawa hizi za ashuashu kama tano hivi.
Alafu kabuy nini tena?
Sachets.
Hizi mangumu, you guy.
Hiyo ni algebra, you guy. 'Cause kahawa tuseme ni K. So ulinunua, ulisema 5K plus ngumu ulibuy ngapi?
Hiyo ni sapa.
Ngumu tatu hivi.
Ngumu tatu. So ni 5K plus ngumu tatu ni 3 ngumu, 3N.
Three,
You guy, hiyo ni algebra equals to, then unajua bei. So inamaanisha the next time ukienda kununua ngumu tatu na ununue kahawa nne, utaspend do less. So how much is ngumu moja, kahawa moja? You can check.
Gena jasi hatukuwa tunaambiwa hivyo.
Yes, ndio nakwambia, hata mimi mwenyewe sikuwa hiyo ambiwa hivyo. Ni vile later in life na figure out algebra ni kitu si hutumia sana.
Mm.
Hiyo ni every day.
Algebra ni everyday, 'cause hizo hata ukicheki zilikuwa na al ni vitu za Waarabu.
Ah.
Unajua Waarabu ni wasee wa kuuza vitu mob at the same time. Hizi hata Israel ndo zilikame up na zero jo.
Ah.
Na zero.
Before Waarabu hakukuwaga na zero.
Hakukuwa na zero? Oh.
'Cause hakukuwa na how to count something that's not there. Acheki.
Acha nikwambie, raya mob zili separate na maths kwa diameter na nini na algebra. Ile time ile calculate the circumference.
Yeah. Yeah, raya zikapotea.
Radius, you guys. Radius. You guys, niliitafuta jo. Nakumbuka sijui nilikuwa standard ngapi. Sijui kama ni 6.
Ilikuwa class 6.
Nilikuwa standard 6. Mpaka nishauliza beshte yangu. Hii divider kwa set inakuanga ya kazi gani? Unajua?
Kacha.
Sikuwa najua jo.
'Cause me dhafu ilikuwaga, dhafu ilikuwa my subject, you guy.
You guys, unajua unaona mpaka zile triangle. Sikuwa najua kazi yake.
Mi dhafu nilikuwa naienjoy from day one, but still mujuaga education system yetu.
Chenye nilikuwa najua kutumia sana. Of course campus. Campus kwa ilikuwa ni construction.
Hiyo ni inaitwaje?
Yeah.
Ya kuchora hiyo.
Na yake ingine ka semicircle. Inaitwa protractor or something.
Yes, ako nilikuwa na kamera.
Yeah.
Ako nilikajua sababu ya angles.
Alikuwa
So hii raya yangu ilikuwa ni raya, si nishakupatia story hiyo raya, ilikuwa inaitwa Wanjohi jo. Ilikuwa number 1 kutoka tukiwa 1, guy. 1 mpaka standard 7. So nishamkuta, hizi triangle mbili kwa set jo, ni za kazi gani?
Nakumbuka kulikuwa na moja kubwa, moja ingine ndogo, eh? Si ndio?
Shanielezea elezea hapo nikamwambia wa yenyewe masomo ni yako mzee. Shamwambia
Yeah, umefanya nikakumbuka hizo. Zilikuwa moja kubwa, moja ilikuwa kubwa, mwingine ndogo.
Zilikuwa triangle mbili you guy. Ingine ndogo. Mimi nilikuwa nazitumia tu kuweka line you guy kwa kitabu kiraya.
Na ile rula ndogo naitumia kudu.
Ile 15, 15.
'Cause pia kulikuwa na karula kadogo, alafu sasa kulikuwa na lazima pia utoke na kubwa.
Yeah, 15.
Kuna ingine bigi.
Nakumbuka? Yeah, ulikuwa lazima utoke na bigi na aka kadogo pia kakoset ndani.
You guy, hiyo bigi nilibaiwa ya mbao na mother. Ndio nisivunje jo. Juu kulikuwa na ya plastic na kuna ya mbao. Mother alinibayaga hiyo ya mbao ya 30 centimeters.
Yeah, kulikuwa na ya mbao.
So ishakuja ika huku hivi kando kando juu ni mbao you guy.
Ile
Inakataa kupiga line straight.
Ilikuwa inakaa inaanza kuchipuka. Alafu pia hii ambao ilikuwa gani serious, 'cause kunatumika pia kama weapon. Noga joka plastic alikuwa kanavunjika haraka.
hapa.
Unajua hivyo? But ile ambao.
Tulikuwa nachapwa nini? Knuckles. Yeah. Unajua how painful that is.
Oh. Okay.
Ruler nilikuwa najua, hatukuwa tunabeba rulers. Time ya maths tulikuwa tunabeba utu dogo. Juu hizi zingine zilikuwa zinatumika kupiga nini kwa knuckles. Kuna mwekelea mkono kwa desk.
Damn, okay. 'Cause hiyo at least hiyo naweza jitetea niseme sikuwaipitia. Mi sikupitia kuchapua knuckles. Yeah. Lakini nishaambiaga raya chuchu ya Olympic Estate, you guy. Tuko na nini tunachapua hapa ni?
Oh. Oh, nyi pia mlichapwa huko?
Yeah, mko mnachapua hapa nyinyi?
Hey, you guy, nilikuwa nachapwa jo.
Kwa hiyo mnatoa viatu.
Mna kneel down.
Mnatoa viatu alafu mnakaa hivi. Alafu naambiwa keep your knees straight.
Ah. Oh, nyi mlikuwa mnakaa?
Yeah.
Si tulikuwa tunalala and then tunainua mguu keraya.
Yeah.
So Modi amesimama jo. Nakumbuka kwanza kuna time
Na hiyo si anaweza hata jua kupata nyeti.
you guy, unajua pia music, si nishakwambiaga music sikuwa naielewa. Kuna mode wa music jo alikuwa ananilima jo.
Hata music. Ulikuwa na face the music, eh?
Jo, nilikuwa na kam jo. Kulikuwa na F clef na G clef. Zilikuwa zinani confuse you guy.
Na hii, na hiyo time unataka kungoja Wyclef. Wyclef Jean, the Fugees.
Like left sure.
Yeah.
Mi music juu mi niliachianga pale pa zile DM zilikuwa zinaitwaje, because zilikuwa DM mpaka mwisho. Hizo nilikuwa nazijua, sijui ni do re mi ama
Fa sol la ti do.
Do re mi fa sol la ti do.
Sa hizo nilikuwa na mezea poa kabisa.
Do ti da so fa mi re do.
Lakini sasa kuja kwa J clef na F clef, you guy.
Ni gani ile ilikuwa gani? Hii ilikuwa G.
Hii ilikuwa G-clef.
Ya, alafu na kachapa hivi.
Yenye ilikuwa hii ni G-clef.
Si ndio?
Unakachapa hivyo. So tulikuwa tunafundishwa vile zinatumikaga kwa sijui kama ni kwa arrangement, kama unataka kuimba national anthem, do do re re G clef F clef.
Kwa arrangement sasa.
You guy jo, nilikuwa naonwa wo.
Three do.
Mpaka nikaambia mwalimu sijui music. Utani
'Cause mi sitakudanganya, vile tulikuwa class 5, I think nikaambiwa like from class 6 mtaanza kulearn juu ya music. Kama ile tulikuwa 4 tunaambiwa, you guys, jo nilikuwa 'Cause me from day one nimpendaga ngoma, yeah?
Mm.
Mm.
So mikuwa na look forward, nikuwa na expect niulize, "Where was Bob Marley born?"
Yeah.
Nainua mkono, niko Kingston Jamaica.
Kingston. Mm.
Alafu nitokea hapo niulize, "Where was Kanda Bongo Man born?"
Congo.
Kinshasa za Congo, Kinshasa. Unacheki, hiyo ni kitu kwa na expect.
Eh?
Wacha niende pale jo nipate sijui chora lines,
Mm.
Mm.
chora, 'cause ulikuwa na kachora pia, alafu na sit hizo lines hivi,
Yeah.
Mm. Mm.
nacheki.
Mm. Hata tutudo.
Mm.
Sasa sikuendelea nayo sana.
Mm.
Yetu iliscrapiwa after one year.
Ah.
Tulido two class 4.
Mm.
Basa tulikuwa tushajua kuchora utu 2D. Kuna yenye ilikuwa na ka nini kamoja, katel kamoja, kuna yenye na tail mbili.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
But it was a good subject wasasi to get wrong.
Yeah.
The only thing ni vile kuinafundishwa, unajua ukitufundisha kuread music,
Ulikuwa unafundishwa hata na raya.
Mm.
Yeah.
unafaa kunifundisha kuread music mpaka nikae chini nicheze.
Mm. Mm-hmm.
And that's why unapata later in life wase kama kina nani anaitwa Kasmuel, vile anasema aliendaga Alliance akapata, but sasa hii ilikuwa different kwa
Mm. Mm.
Mm.
sababu mnafundishwa alafu unaona,
Oh.
Mm.
mnafundishwa unaona, inafaa
Ah.
Shida ya hizi system yetu ni
kuwa hivyo.
Mm.
unapata mode wa GHC saa 4 asubuhi alikuwa na nyie GHC, saa 8 ako na nyie music.
Mm. Mm.
So pia yeye understand juu
Mm. Mm. Aya.
Yeah.
haelewi. Yeah.
Ah. Alafu alikuwa ameshikanisha hiyo music na I think ilikuwa art, craft and music.
Yeah, ACM.
So alikuwa ameshikanisha zote.
Yeah.
So art inanichanganya jo, craft inanichanganya jo, music inanichanganya jo.
Yeah, 'cause art pia ilikuwa
Eh?
Mm.
interesting.
Mm?
Unajua hizo kutengeneza hizo majoints
Mm.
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 ingekuwa tunazifanya physically,
Paper mache. Niko ni paper mache or something.
Ah.
yeah.
Hey, paper mache.
Ingekuwa tunazitengeneza alafu ilikuwa mpaka na
Mm.
Tie and dye.
squeegee, kulikuwa na squeegee hapa ilikuwa
Mm.
Oh, ile.
I think kulikuwa na, yeah, I think kulikuwa na vitu kaa hizo,
Oh, mosaic and collage.
Mm.
yeah.
Yeah.
Mm.
So hizi vitu zote ziwa very important, but vile kuwa tunafundishwa ni kaa tunaambiwa ni za kupass exams achiki hapo nini.
Mm.
But kigo back to ira ya MKU, ingekuwa ni roommate wako na inaiba.
Mm.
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 'Cause mi nishaambia garayat mi ni snitch jo,
Mm. Mm.
Mm.
Oh, unampeana tu live.
mi nampeana jo. Niko naambia Ian, yeah? Niko naambia Ian kuna ngoma mupenda sana ya Jay-Z inaitwa A Week Ago, eh?
Mm.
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 Naambia Ian jo, Jay-Z waga bonga juu yangu jo.
Mm.
Zora inaitwa Jay-Z nasemanga, "Used to have a firm grip, but now you dropping names."
Mm. Mm.
You guy, mi nakupeana jo, mi nakuwaga kwa snitch. Ndiko yeah.
Eh?
Ni yeye alikuja, cheki, alikuja hapa na nikaona iko na Samsung S24 Plus
Eh.
Mm.
na iko na damu kwa shati.
You got bora ni full nini?
Ikainaweza peana raya.
Mm.
Mi sikuzaliwa na uthegi.
Eh. Mm.
Unachikia uthegi ati nachikiga ati States unapataga raya best yake amededishana,
Mm. Mm.
Mm.
afiraya iko no snitching, inaenda apatiwa 99 years.
Mm.
Ai, you guys sahau.
You see when I get up.
Ai, yeah.
You guy, yeah.
You guy, mi napeana raya.
You guy, yeah, ya kumadana hiyo naye, ya kumadana naye na kupeana tu.
Mm.
Lakini kama ni ya kuiba vitu za kawaida, hiyo naweza kuambia unijenge, lakini ya kumadana.
Mm.
You guy, ya kuiba kitu ya kawaida pia udepend, eh?
Mm.
Eh.
Mm.
'Cause kuiba kitu ya kawaida ni nikikam ni snatch kitu yako nikimbie,
Mm.
Mm.
mi ni mwizi, sindio? But jail term itakuwa kidogo.
Yeah.
You guy, nikitokea tu na kisu nikuambia nipatie the same thing,
Mm.
Mm.
hii sasa ni robbery with violence.
Eh.
Hiyo ni zile inakuja check Ian, usikiaga 25 to life.
Yeah, you get
Uko like, eh! Oh shit, yeah.
You get nakupeana napatiana hadi nini orientation.
Ina depend uliiba nini, sindio?
Na
Eh, eh,
Uliiba aje?
wakatisha lap anakujanga kuchila hapa, alafu tuende umepaona eh?
eh. Mm. Mm.
Umechukua picha eh? Tuende hizi place ingine.
Eh.
Unapeana.
Napatiana detailed version cho.
Eh, juu hiyo umesema ni zile robbery mbaya mbaya.
Mm. Mm.
Sababu nakumbuka Githare, kulikuwa na hiyo robbery ile sasa mbaya nilikuwa nasikia inaitwa stroke 2. Tunashindwa hii ni gani ati robbery stroke 2.
Mm.
So unajua mimi vile niligrow nikafika kitu ka standard 6. Nikaanza kusikia raia zinapata stroke. Unajua hii ya ugonjwa. Sasa niko watajiri bana ni wezi hivi. Hao pia wanapata ma stroke huku hivi.
Mm.
Oh.
Sikuwa najua stroke gani you guy. Because ilikuwa inasemekana kuna with violence, kuna robbery and then robbery with violence and then robbery stroke 2.
Yeah. So nakwambia
Mm.
So
the same thing unasema, you get like ira yako unasema ikikam to hiyo vile unasema juu ya akina stroke 2, miko nafikiria juu ya hata kutestify. Unajua kesi ya corruption Kenya ni kesi ndogo, unajua hivyo?
Mm. Mm.
You get kesi ya corruption China.
Mm.
So hii guy unajua mimi nikiwa Githare kulikuwa na hizo robbery kadhaa, kulikuwa na robbery hiyo unajua hizo raya sama dingo ndio wanaelezea. Haya, kaa sisi raya za kawaida, raya ndogo ndogo hapo Teenage, unasikia kuna robbery. Sasa kuna robbery with violence. Sasa kuna robbery stroke 2. Kwa hiyo nilikuwa nasikia stroke 2. Naambiwa sasa hii ndio ya kuvunjiwa pen. Unajua walikuwa wanasema sasa nini? Sijui kama ni ukweli, but walikuwa wanasema hiyo ikisomwa after nyundo imechapwa, ka pen kanavunjwa juu.
Yeah. Akaif
Nikauliza, pen inavunjwa? Kaambiwa ati inavunjwa ndio ikuwe sentence ya mwisho. Hata kuja kuandikia.
That's a real sentence.
Yeah.
Kasema, hii stroke 2 basi inakaa ni mambo mbaya.
Mm.
So jo siku hajua ni stroke gani, you guy.
Mm.
So vile niligrow, you guy, nikasikia watu wanapata stroke.
Mm.
Strokes of the cane, strokes za heart.
Mm. Mm.
Niko, you guy, kwa hivyo hii stroke 2, hii different strokes ilikuwa ni
In a different strokes.
Different strokes for different folks, eh?
Nima, eh.
Different strokes for different folks, you guy.
Mm.
Mpaka wa leo ukiniuliza stroke nuru gani, you guy, sijui.
Mm.
But bado najuaga tu iko kwa sheria, na hiyo ndio nasikia the maximum ile hainanga bond.
Mm. Mm.
So hiyo ni kwenda tu rumande straight.
Sizo siku za nini? Get with the stroke of the cane. Silikuwaga hivyo jo.
Oh, hiyo the
Yeah, yeah.
Stroke of the cane.
stroke of the cane, you guy.
Ilikuwa tunaambiwaga jo ni ya stima. Unachapwa na stima.
Mm.
Unaguzwa moja mzuri, you guy, unarudisha formation.
Yeah.
Mm.
Yeah, but nini, mi kila mtu lazima ajijue jo. Chikenda vile tunabonga juu ya snitching, raya ghetto iko hizi snitch. Mwambie ngase.
Ah, you guy.
Me was born for the soft life, you guy.
Raya zangu za kawaida, unajua tena blunder ya kusnitch ukiwa ghetto, you guy, hakuna witness protection program.
Mm.
Naweza ongea ndio niseme, hey, huyu ako na AK kwa nyumba. Raia kwambia sema yote. Wewe waambie situko na wewe hapa. Ukirudi kwa hao kidozi, unasikia raia saa 8 usiku.
Mm.
Namna gani unataka kuendelea kuongea?
Unaweza kaleza chapo chaka.
Kanaweza chapwa, you guy.
Hata kalilisha juu chaka.
Mm.
Juu sijui kama kuna witness protection. Unajua inaweza kuwa naropokwa na maybe iko witness protection program
I think Kenya inakuaga.
Mm.
yenye unapelekwa kwa maybe ki self contained, you guy, mayai on a daily basis.
Zizi, you guy, witness protection program ziko jo.
Mm.
Yeah, lakini ukitaka kujua how effective ziko.
Oh, kwa hivyo
Mm.
Nakumbukaga the year 2013 kulikuwa jo na raya mbili jo.
Mm.
Moja ilikuwa inaitwa Uhuru Muigai Kenyatta na ingine ilikuwa inaitwa William Samoei Ruto.
Mm-hmm.
You guys, there were a lot of witnesses. You guy.
Mm.
Saizi you guy ukienda pale Lang'ata uko, hey, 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 hey.
They're somewhere safe.
Yeah, they are still testifying, yeah.
Eh?
Oh, you guy, lakini ilikuwa Kenya naikumbuka, si unasema ile Ocampo?
Yeah, hiyo Ocampo.
Mm.
Si ndio nakwambia?
Ah, you guy, ilikuwa majuu.
Si ndio nakwambia wale walikuwa wanafaa kuprotect hapa Kenya.
Mm.
You get they are telling stories in heaven.
Oh. Oh.
You guys,
They still have the stories.
yeah. Wako na story tu, wako like, huh? Alafu wanauliza, so what happened? They both became president. At the same time. No, 9 years apart. Yeah, yes. How can kamjaga kwa na nena makne? I saw what you know is so I think hata majuzi walitry kupitisha kitu kama hiyo witness protection something hapa
Witness protection.
Mm.
Kenya.
Mm.
Sababu nakumbuka ile joke yenye ilikuwa inashika hiyo time ya Ocampo ni wasee walikuwa wanajitokeza, wasee wengi sana Githare, sababu Githare kulikuwa na mamada. Wanaambia unajua ukijitokeza utapelekwa Netherlands kwa self contained.
Mm.
Ukitoa tu ushahidi dhidi ya huyu msee wa Karao alikuwa anaitwaje?
Mm.
Hussein Ali.
Mm.
Hussein Ali, si ndio?
Hussein Ali.
Mm.
Ukitoa dhidi ya Hussein kama uliona, utapelekwa Norway, nini, Netherlands, and then nyuma ni self contained, then ufanye kazi.
Mm. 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 You will witness another life.
Yeah.
Yeah.
Because hata hiyo time, yeah, ungepatiwa an opportunity to snitch.
Yeah.
Ingekuwa like, okay, so did you see Uhuru Muigai Kenyatta? No. Did you see William Samoei? No.
No.
Did you see Hussein Ali? No. Did you see Joshua Sang? Yes, yes, yes. I saw him. I saw him. That day, check you, that day, I remember like yesterday, I was just chilling.
That sang.
Then I decided to tune into Kass FM. And whatever he was saying, I had to cuss. I was like, fuck!
I was cussing, eh?
Yeah. Because Zile raya zikuwa raya si za kawaida.
Mm.
Wewe unaenda kusnitch juu ya head of the police, kwani kichwa yako ni mbaya tu?
Mm. Mm.
Which witness protection?
Hata nini, hata nani unamchorea tu Muthaura.
Lakini hiyo time nakumbuka I think watu walikuwa wanapelekwa majuu.
Si pia Muthaura alikuwa hapo.
Eh, Muthaura, yeah.
Yeah, Muthaura alikuwa hapo.
Like, do you know, I don't know who he is.
Mm.
Yeah, hizo raya si za kusnitch.
Mm?
Repeat again.
Hizi crime zote tungeekelea Joshua Sang.
Eh.
Yaani angechukua hiyo msalaba tu.
Na aliponea aje hiyo raya?
Iko like shit. Eh?
Eh?
Hiyo raya iliponea aje?
Ah, hiyo kesi iliporomoka tu.
Aliponea aliponea na akatoka kwa radio na akaenda ocha juu nakumbuka last time nimeona hiyo rais hiyo ya kawaida ilikuwa imewacha siasa because ilijaribu kuingia kwa siasa and then ikawacha kabisa.
Mm. Mm.
Sasa ime maintain tu kwa hiyo nyumba. Sema hata mambo ya radio siwezi kuongea, hata ukinipatia microphone siwezi kuongea. Nilipelekwa ng'ambo kama mzigo. Ruto na Uhuru walikuwa first class.
Mm.
Mimi niliwekwa kwa cargo.
Eh, hiyo raya ilikapitia jo.
Ah, hiyo reli ikapitia juu, alafu unajua yeye anakuanga na hiyo itakuwa trauma you guy.
Yeah.
Mm.
Trauma ya kushikwa na kwenda majuu. Huyo peke yake ndiye alikuwa nayo. Lakini wenyewe naona wanakuanga tu sawa.
Alafu wachikijua kuna time kulikuwa na witness ka wawili watatu, raya ilikuwa imefichwa,
Mm. Mm.
Mm.
iko hapo ina testify.
Mm.
Eh.
Yeah, jua kitu iko funny ni
Oh, eh. Mm.
Mm, mm.
kwa kesi za Uhuru na Ruto hakukuwa na anyone testifying on the other side.
Eh.
Hii country unabaigi freedom. Alafu pia kitu siwezi trust na witness protection ya Kenya ni who are you testifying against?
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Nacheki.
Mm.
Yeah. Tumeta unakam hapo kutestify, yes, hiyo siku niliona Maina Wanjigi ameingia na bunduki tatu kwa nyumba yake.
Mm. Mm.
Mm.
Alafu ile raia inafaa kuprotect inachotewa,
Mm.
Mm.
inakupeana. Like hatukuagi witness protection na need a certain level of honesty ile
Mm.
Mm.
hatuna.
Mm.
Mm.
So hata kama iko haiwezi kusaidia.
Mm.
Mm.
Yeah. So Kenya inakuaga hivyo, but mi raya za majuu sijai understand, especially ile nini, passport ya States.
Mm. Mm.
Mm.
Passport za kupeleka country yoyote. Ati mi nadu 99 years juu ya raya fulani tu.
Mm. Mm.
Mm.
Ah, mi sijo, mi napeana raya.
Mm.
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 Unajipata Vanuatu, uko Vanuatu.
Mi hata nilikuwa nimeingia Ai.
Mm.
Kwanza nikishapata tu ile green card yani ile niko na passport ya States like America ile, like,
Mm.
Mm.
unajua na opening the world to you.
Mm.
Mm.
Unaamka tu leo alafu sema konichiwa, unaenda Japan.
Oh shit.
Ah, alafu unajua ukiwa Japan, unaenda huko Japan unachukua ka farm fulani huko, ni unaishi vizuri.
Mm.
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 Ati uko 99 years uko pale like ati we don't snitch around here, man.
Mm.
Mm.
Ah, kuna keeping it real.
Ah, US kama wako na witness protection then sioni shida ya kusnitch you guy.
Shida ya witness protection ya siku hizi, it's so hard to have a normal life. Unajua witness protection ilitengenezagwa kabla kuwe na smartphones. Yeah. You guys siku hizi unapatikana jo, utakuwa tu pahali jo, eh?
Ai. Ah.
Zile zetu jo, uko place inaitwa Ohio, you guy.
Mm.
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 Yeah.
Ohio het.
Uko Ohio, you guy. Sa hiyo ulisnitch California, siku moja tu raya iko hivi, alafu kumbe kuna kadem fulani kaka like hi on Instagram.
Eh. Mm. Mm.
Alafu unajua shida yetu wagani, kadem kako na rasa poa.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Umeangalia.
Unapatikana tu hapo.
Alafu ira iko California pia na iko na ochrasa, iko like, yo, nigga, you see this nigga?
Yeah.
Yeah, iko like we going to Ohio, man. Unakujiwa jo.
Eh?
Yeah.
Siku hizi kufichwa ni hard sana.
Ni ngumu kufichwa.
Ngumu. Ah, kitambo ulikuwa unafichwa, unajua hivyo?
Ah. Oh.
Mm.
Yeah, before smartphones.
Eh.
Ile kabla raya ipigwe picha lazima iitwe
Yeah.
Mm.
ikuje, mkienda kuchange nguo ushajificha.
Mm.
Mm.
Ah.
Kama wasi walipata brown bag
Yeah, so let's kuwe na ka
Mm.
wakajua ni ya nani, na hata hakutumia ni state machinery.
Yeah.
Mm.
Mm.
Ah.
So,
Ah, siku hizi kupatikana.
Ah. Kwa hivyo ile akina Pablo Escobar ilikuwa ni riski mbaya.
mm.
Yeah.
Mm.
Hiyo
But akina Pablo si
waliprotectiwa lakini hao hizo raya.
Pablo kwanza alikuwa nini? Si Pablo aliendewa jo Colombia jo.
Mm. Oh.
Kuna zile mtu uendewa jo.
Mm.
Mm.
Saizi
Extradition.
Mm.
Ni extradition.
extradition.
Mm.
Yeah. Si ile kitu susemaga
Extradition. Mm.
Mm.
like hiyo raya silikataga extradition, lakini but nini kitu moja ile susemaga like saizi hata ukianza kuuza mihadarati, you can make sure unajua iendagi States.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mihadarati yako ikifika tu States hivi jo, leo rapture, kesho jo unakujiwa na DEA jo.
Mm. Ah. Oh.
Sisi iliendeta ile raya Jamaica inaitwa Dudu. Mnakumbuka jo Dudu?
Eh,
Mm.
Na kalinuka jo.
Dudus Coke, you guy.
Ilikuwa inaitwa Dudu sa?
Mm.
Eh, Dudus Coke.
Kalinuka hapo Kingston, you guy,
Mm.
Mm.
Trench Town.
Mm. You guy unajua Warasi walimtetea.
Yeah.
Mm.
Warasi walitokea na maeke.
Mm.
Imnago nowhere. You guy walitokea na magari.
Yeah.
We know one no Babylonian system.
Ne?
Come take Dudus. You guy wakaanza kuzinyambisha.
Zilinyambishwa you guy.
Nakumbuka ilikuwa mpaka kwa CNN wakisema
Mm.
Alafu unajua
wase wa Jamaica wamekataa huu msee ashikwe.
Mm.
Mm.
hapo unajua Jamaica waga ni country ingine mbaya, kwa sababu utatandikwa risasi una Unalia pain, alafu raya ikakwambia, "One good thing about music, when it hits, you feel no pain."
Mm.
Shindwa ni gani hizi? But kali nini hizo raya waga strictly usiuze kwao.
Mm.
That's why hii raya ya Kenya, kuna hii raya ya Kenya ile kila mtu semaga inauza unga, sindio?
Mm. Mm.
Tunajua hii raya imemake ma headlines majuzi.
Mm.
Yeah.
Hiyo raya najuaga hata ka inauza haiendagi States, kujuga ika inaendaga States,
Mm.
Mm.
juga kuna shida
Mm.
Mm.
zitakukujia jo, hata kaa kikujua we uza kila pahali.
Na hata waulizagi makarao wa Kenya.
But sasa the main market ya hiyo kitu pia ni States,
Mm. Mm.
Mm.
so chiki hapo ninakuwa tricky jo.
Mm. Oh.
Mm.
Hata raya ikitaka kukuseti inaweza inunua kapitishwe pahali alafu kaende States.
Mm. Na watajuaje ni yako? Ama unajua kuzitest you guy?
Guys, raya za kawaida jo.
Guy.
Mm, wanajua kuzitest you guy.
Guy anaitwa DEA.
Zizizi ni hilo siku hizi digital footprint.
Eh? Eh? Eh.
DEA.
Mm.
Mm.
Oh.
Mm.
Alafu ni digital footprint, you guys.
Mm.
Yeah.
Oh.
Siku hizi kuna kitu za do na hakuna evidence kweli.
Ah, ni ngumu. Ni ngumu.
Kama umekatia kadem fulani ukakaambia, "I'm waiting for some money,"
Mm. Mm. Mm.
Mm.
hako ndio kameenda, alafu hiyo do uja spend kwa kadem kamekudungia.
Mm.
Aya, zi. Ah, siku hizi hauwezi ficha nini, siku hizi ni tricky sana, sikaa kitambo.
Mm. Oh. Oh.
Kitambo ge ya witness protection, alafu saizi saa Kenya utafichwa wapi?
Hizi raya za zinasema zinauza madrugs, hizo hard drugs hapa Kenya.
Mm.
Zinaweza kuwa zinaenda US kweli? Ama ni kama market tu hapa Afrika.
Hata Kenya inakuwaga transit 'cause hatu grow cocaine hapa, unajua hivyo?
Mm. Mm. Mm.
So Kenya ni place tu zinapitia zikienda pahali.
No.
Unakumbuka ile time kulikuwa na sijui how many billion worth of cocaine imekuwa seized in Kenya.
Mm.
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 So ilisiziwa ikiwa pahali ikienda pahali.
Oh, ikienda majuu.
But sisi hatunaga nini,
Oh.
Mm.
hatuna grow cocaine wapi? Si kitu tuna grow ni njaga.
Na China wanaga noma, si ndio? China wanaga noma.
Hey.
China, Asia
Mm.
Sasa pitisha US.
huko kule ni death.
Pitisha US sasa.
Ama unga huko pia ni more fire.
Sasa pitisha US.
Pitisha US.
Eh?
'Cause
Pale ni murder direct.
Mm.
US yeah, ni kunyongwa jo.
Pale ni kinyongo.
Ah, eh.
Mm.
Situlikuwaga na ule nini, ule comedian anaitwa Evans Msoka jo,
Mm.
Mm.
kwasema jua tunafikaga jo
Singapore.
Mm.
Singapore,
Mm.
Mm.
ati sell drugs we kill you.
Mm.
Mm.
Hakuna hata story.
Si ati karibu Kenya.
Ah. Mm.
Alafu ni kesi ya haraka.
Mm.
Ushanotice kesi ya Kenya unakuwaga like, ah, utanyongwa.
Mm.
Kesi inachukua 20 years, kuna 20 years ya ku breathe.
Mm. Mm.
Mm.
Ah, kesi za China inakuwaga juu after 3 days you guy uko mbele ya judge.
Eh.
After one week you guy umeuma paa. Inakuwaga ni haraka haraka jo, hakunaga backlog jo.
Eh,
Eh.
Na ni billions of dudes.
eh.
Mm.
Kwanza kawe ni foreigner, hakuna backlog.
Eh. Mm.
Mm.
Unapata ka ching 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 fulani kako kana prosecutiwa, kako like malizana naye kwa kanatoka kwa line, unamaliziwa jo.
Mm. Eh, oh, kwa hivyo hata watupendi you guy.
Mm.
Asis hiyo ni kila mtu,
Si ni
Mm.
ukuwe mlami,
crime.
Mm.
Mm.
ukuwe nini, China vitu mbili, drugs na corruption.
Mm. Mm. Mm.
Gani unanyongwa jo.
Mm.
Unauliwa.
Yeah, drugs na corruption, usidhubutu jo. Ile hata weed jo, unajua weed ni kitu moja small time.
Mm. Eh. Oh, China wanaga, hata US weed wanaga noma juu wamelegalize.
Yeah, wacha saa story ya US vile umesema hivyo jo imenikumbusha kuna hii story
Mm.
Mm.
ile happen US, eh?
Mm.
Kuna raya isiyo ya kawaida jo ilikuwa arrested because ilikuwa masai za California.
Mm.
So California unajua weed ni legal, eh?
Mhm.
Mm.
So hii ng'ombe jo ishapanda ndege na weed ikafika Chicago jo.
Mm.
So apparently iliachiwa vile ilifika kwa airport,
Mm.
Mm.
waliacha tu ikapita na weed jo, lakini wakapiga simu jo akasema kuna hii raya isiyo ya kawaida inakuja na iko na weed.
Mm.
Ilifika jo Chicago jo ikachukuliwa jo.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ika Chicago huko.
Mm.
So kuna hiyo story, yeah. Yeah.
Mm.
Kuna hiyo story kiliwaga mbaya na States ni hii state kitu inaweza kuwa legal, alafu hii state ingine the same thing ni illegal, you
So mm. Ni different laws na
Mm.
mm.
guy. Unafika hapo jo unaokotwa.
Oh, California ni legal. Eh.
Mm.
Yeah, weed ni legal kule jo.
Mm.
Mm.
Oh, lakini Chicago naye ni illegal.
Yeah.
Mm.
Mm. So unajua ni noma ingine pia juu
Eh?
Yeah.
You guy huwezi ukajitetea ati mimi unajua kule kwetu, ama watakutolea za ovyo.
umeshikwa nayo. Mm. Haizi.
You guy, alafu ilikuwa ni a Chicago man was arrested at Chicago airport after flying in from California with more than 40 pounds of cannabis in his luggage.
Mm.
Sacramento police called Chicago police when he was boarding his flight. Nachiketa
Mm.
Mm.
haikustopishwa, enda tu nayo jo.
Mm.
Mm.
Chicago police were waiting for him when he landed. Cheki jo, raha iko hapo jo.
Mm.
Eh?
Mm.
Ai, ai, ai.
So
Manze US naye ni nchi ya ajabu jo.
yeah, ni nchi ya ajabu jo.
Mm.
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 So unajua hata niyo makesi zingine pia zimepile.
But alafu
Mm.
Ni charge ingine ya trafficking.
Mm. Mm.
Yeah.
Or trafficking marijuana.
Umetoka na
Alafu kusema ni kumsha kwa sema ira yote tupatiaga story ya Kamrasta kalitokaga kakaenda Netherlands kakachizi.
Mm. Mm.
Kale kali kwasema kalienda na mlami kakaanza kuchant down Babylon.
Mm. Kalianza kuchant down Babylon.
Sasa place kakienda pia katachizi jo ni New York jo.
Mm.
Sijui kama nipatiaga hiyo story. Niambia vile New York tu inanukaga weed, eh?
Mm.
Mm. Yeah, ulikuwa unashow every
Mm.
Ulisikia nilisema hiyo story?
nini ni weed, weed, weed.
Zi hujanishow.
Mm.
Every place unatembea jo.
Mm.
Raya smoke break.
Mm.
Zaraya zina siko tu juu ya weed jo.
Oh, hiyo ni legal, si ndio?
Yeah, jo. So try imagine.
New York ni legal.
Yeah.
Oh.
Try imagine jo kamrasta ka Kenya kameenda pale.
Mm.
Kutuka na tent ni.
Mm.
Because unaismoke hivi makara wakipita tu, makara wana shida.
Mm.
Oh, hakunaga kubambwa.
Yeah, so try imagine jo umetoka Kenya umesikiza Sizzla Kalonji.
Mm.
Umefika pale jo sasa chachi.
Hey, you guy warasi wa Kenya wakienda huko you guy.
Yeah.
Mm.
Arrest inakaa tu nje ya police station.
Mm.
Mnataka aje?
Mm.
I'm from Africa. Ai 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 ai.
Pass the dochi. Yeah.
Basi tu si wa Jamaica sina wararukia mbaya huko basi.
Yeah.
Eh? Ah,
But sasa unajua hizo countries ni kaa hizo weed si a big deal kaa sisi.
Mm.
Ndio si inakuwaga njaga.
Njaga ni big deal.
Mm.
Sisi unajua inakuwaga hata upost
Fagi.
Mm.
place ka Ujakani, mseka mi niende US alafu ni post alafu nisiongee
Mm.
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 na family, nibaki tu nime break family yote.
Mm.
Alafu one day one of my cousin nipate tu pale nikikarol.
Kikarol.
Mm.
Kasanif. Mm.
Zitakuwa tu pale zimekaa chini. En loka usoto njaga. Omadho njaga. Omadho ni anakunywa bangi. Sile ja kitu fani ni su kunywa
Ai, ai.
Eh.
bangi. Yeah.
Mm.
Like nini kufuta bangi ni kumadho.
Mm.
Mm.
Madho njaga unakunywa.
Oh, oh, okay.
Yeah.
Mm.
Mm.
So ni kitu mtu akakujua ni jina njaga
Mm.
Mm.
ilitoka wapi, because the way inakuwaga na ganja sijai understand, because kuna jina ingine Nyasore.
Jack. Mm. Oh,
Eh.
So Nyasore ni jina ya weed na pia njaga ni jina ya weed.
mm. Mm.
Nyi mko na jina ngapi?
Oh.
Mm.
Tukwe fagi.
Mm.
Hiyo kuzio mmetoka from bangi.
Fagi.
Hakuna nini.
Kiraiko ni.
Kiraiko ni fegi.
Mm.
Kiraiko ni tobacco.
Lakini pia kiraiko because it's a strong award to Dhigara.
Mm. Hakuna jina ya gode kwa Kisapere.
Yeah, I think yeah, but ni more
So amko nayo
Mm.
fagi.
'cause kama sisi
Lakini ukidu lakini anything
Fagi wanasemanga tu hiyo Kiswahili fagi. Mm.
out of the ordinary ukafanya.
Mm.
You got more fagi.
Wasapere wanaogopa bangi.
Fagi.
Oh.
You guy, Wasapere wanaogopa
Yeah.
Si nakwambia pia sisi waga the
bangi jo. Eh?
Mm.
same.
Mm.
Waga ni same. You guy unaona ocha hata kijana upatikane tu wasikie tu kamoshi you guy.
You afadhali hata ushikwe na cocaine. Mm. Mm.
Maanti wanaitananga wote.
Mm.
Wanaanza kukuombea.
Osho ni Mathare.
Mm.
Hey, pesa si ya Mathare wanaanza.
Kwa sababu anachukua gota chizi, eh?
Yeah.
Wanaanzanga huyo, jiji wanaanza kukudiscuss you guy.
Mm.
Mpaka hata raya za kawaida za huko hazitaki story zako.
Mm. Sorry, za fag you guy.
'Cause mimi najua nini, like one of the next stories nataka kupatiana kwa hiyo like the Mwafrika podcast
Mm.
Mm.
ni story ya kina mother jo ya kuuza weed.
Mm.
So majuzi nilikuwa nachapa hiyo research na yeye. So mistake nilimake, niliacha mother akakuwa mzee. So your mother saizi iko in her 70s, so kuna vitu akumbuki vizuri.
Mm.
But alikuwa niambia alikuwa anaitwa place fulani inaitwa Gwasi.
Mm.
Gwasi iko Ujakani jo.
Mm.
Aniambia huko Gwasi kuna weed ilikuwa inagroiwa.
Mm.
Mm.
Ujakani. I guess that's why sisi tuko na jina ya weed na kijaka na nyamna.
Yeah, okay.
Yeah.
Mm.
Mm.
Kuzina kama maybe area zenyu haiko inagroiwa.
Hata Nairobi with karibu yote ya Nai toka hizo area you guy. Huku kwa Wasapere kuna raya za upanda but ni raya tu za kutumia zenyewe because hata kupata tu raya Msapere ati umwambie hey, unaweza kuniwekea kwa Probox unifikishie Nairobi, you guy anang'oa. Nani? Ah, hata milioni sitaki.
Yeah, kwa sasa sisi hiyo biz ya ku transport weed from nini?
Mm.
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 Ai, mother washa travel nayo
Mm.
Mm.
kutoka Ocha mpaka nini. Swali ni break ya down vile kwa na move. So hiyo ni story nitapatia raya nini hapa. But kuna fala US jo iliamua jo kujienjoy jo.
Mm.
Panda ndege na weed. Watu wagajinga jo. Alafu ni jo ni a rasta man jo.
Mm. No, ni Rasta man.
Yeah, just unacheki jo ni a rasta man jo.
Oh, you guy, nani Rasta man amenona you guy.
Yeah, imenona kunona.
Mm-hmm. Na alikuwa ameziba hizi za kuuza.
Yeah, jo.
Hizo si zake za kutumia je.
Toka na 40 pounds.
You guy, hizo ni zake.
40 pounds ni just under 20 kgs.
Mm. Mm.
Yeah, you guy hata kama ulikuwa
Mm.
Alifika tu hivi.
unabeba tu yako ya kusmoke you guy.
Mm.
Hii hata niko sure unaweza shikwa na zile state zenye zimeallow weed.
Eh?
'Cause
Hii ni mob sana bana.
hii kama utashikwa na weed utashikwa na taxes.
Mm.
Alafu wajoki land ile side ingine kuzira yenye nikazile raya za no snitches.
Mm. Eh.
Eh.
Sasa imeland imetoka, ilikuwa imetoka Sacramento jo.
Mm.
Meland pale Chicago, inashikwa na makarao, iko like, "Who snitched?" Hapo ndio inatolewa gani? The police. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako biane. Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.